Yes, mnaotufuatilia kupitia Ebeneza24 TV, YouTube, Instagram na kwingine kote kule ambapo tunaenda. Tuko nje ya ofisi ya DC mkuu wa wilaya ya Mwanga ambapo tunaelekea tarehe 8 ambapo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambapo yatafanyika pale Arusha, na maandalizi yameshakuwa kwa asilimia nyingi sana, na hapa tuko nje ya ofisi ya mkuu wa wilaya, na hapa tuko na baadhi ya wanafunzi ambapo wameshiriki zoezi hili kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kabisa. Lakini mbele yangu kuna bodaboda ambao na wenyewe pia wataongoza maandamano haya, wote wataondoka mahali hapa kuelekea kule eneo la uwanjani kwa ajili ya kuendelea maandamano. Endelea kubaki nasi sisi Ebeneza24 TV, tutakuwa tunakujuza update zote kuanzia sasa mpaka kile ambacho kinaendelea. Naomba usogee kamera yangu kidogo huku tuweze kuzungumza na baadhi. Huyu ni mwanafunzi wa shule, hebu tuambie.
Nasoma shule ya sekondari Mwanga.
Hebu tuambie sasa unaitwa nani?
Naitwa Zainab Said.
Zainabu, tuambie sasa umejipangaje na maadhimisho haya?
Nimejipanga vizuri kwa sababu tunaadhimisha siku yetu ya wanawake, tuna furaha.
Okay. Nini maoni yako kwa taifa zima kwa ujumla na pia wilaya ya Mwanga?
Maoni yangu ni kwamba wanawake na kina mama tunaweza hata bila kuwezeshwa.
Umesikia kauli wanasema kina mama wanaweza bila kuwezeshwa. Tunaendelea kuwepo mahali hapa, muda sio mrefu tunaondoka getini, kama ambavyo unaangalia mambo yameshakuwa mazuri kabisa. Tunaondoka sasa kuelekea kule uwanjani ambapo kuanzia sasa mpaka baadaye sana tutakuwa na maadhimisho haya ambapo tutakuwa na mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya ya Mwanga, ambapo mengi sana kujuza kutoka pale uwanjani. Asante sana. Ni maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambapo hapa tuko wilaya ya Mwanga kukujuza kile ambacho kinaendelea mahali hapa, mpenzi mtazamaji na wadau wetu, kama ambavyo wanafuatilia kutoka Ebeneza24 TV. Angalia kina mama tayari wameshakwenda kuwasha moto kama ambavyo unatazama na kufuatilia kutoka wilaya yako kutoka kila kitu kutoka kwako. Moto umeshakuwa kuwashwa kama ambavyo unafuatilia, moto umeshakuwa kuwashwa watazamaji. Na hapo tunaelekea kwenye viwanja vya wilaya ya Mwanga, wanaita uwanja wa Msuya. Hii imekaa vizuri kabisa, imekaa vizuri kabisa. Tuko wilaya ya Mwanga hapa kama ambavyo unatazama na kutufuatilia. Ni msafara kuelekea uwanja wa Msuya Mwanga Kilimanjaro, ambapo mnatufuatilia kwa uzuri kabisa wa kupitia Ebeneza Facebook, YouTube na kwingine kote ambapo tunafika. Tunajua tunakujuza mambo yote ambayo yanaendelea kwenye viwanja hivi kutoka hapa Mwanga. Wamama wenyewe wameamua kwamba hawako nyuma sana. Lakini pia kwa habari ya ulinzi, ulinzi huko wa kutosha kabisa. Polisi wametanda kila mahali kuhakikisha usalama unakuwepo wa kutosha kabisa. Endelea kubaki nasi Ebeneza24 TV. Mambo ni mazuri kabisa mnaotufuatilia. Hao ni wanafunzi wa Mwanga Seki ambao wameamua kuja kihivi sasa, kama ambavyo unatazama mambo ni mazuri kabisa mtazamaji wetu. Wanafunzi hao wamejengwa wakajengeka, wamepangwa wakapangika, mtazamaji wetu.
Wewe angalia usikae mbele ya watu sana, kaa kwa pembeni pembeni.